Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo nimekutana hapa na video, na hii video bwana ni miongoni mwa video takriban tatu hivi au nne ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni. Bwana Konde anazidi kukomesha, Konde anazidi kumuonyesha ubabe fulani hivyo kwenye mitandao bibie Zuhura kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa huko mitandaoni. Bwana Harmonize bwana, kuna post hapa ameiweka ya video ambayo hii bwana ni post yake ya kwenye Insta story pale juu, akiwa anaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu sasa hivi anavyo trend mitandaoni na wadau wamekuwa wakimsema vibaya bibie Zuhura. Harmonize bwana amepaisha zaidi jina la Zuchu la lile jina la King'ang'a. Na Zuchu bwana amemuita Harmonize kibonge. Umeona eh? Sasa hii King'ang'a ilitokea kwa Mange Kimambi kama nilivyosema katika video zilizopita kwamba Konde bwana amechukua lile jina ambalo Mange amekuwa akimuita Zuchu King'ang'a, ndio hilo ambalo amelitumia hapa katika hizi posti ambazo tumekutana nazo. Na hapa kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anazungumza na dereva wa bajaji kuhusiana na ule ugomvi wake yeye na Zuchu ulipoanzia. Maana chanzo cha ugomvi ni kwamba Harmonize aliamua kuposti kivideo fulani hivi, alafu akaweka tagi kwenye caption ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa ile caption ilikuwa inamuhusu bibie Zuhura. Maana Zuhura alivyoiona tu, yani Zuchu alivyoiona tu moja kwa moja akawa ameelewa kabisa kwamba pale ni yeye ndo alikuwa anasemwa kama kwa mafumbo hivi na Harmonize. Kwa hiyo Zuchu bwana akapaniki pale pale na akaanza kumtupia madongo moja kwa moja Harmonize kwamba akome kibonge, hana hiti hata moja, kazi kuchambana mitandaoni na mpenzi wake anamtongoza Diamond. Umeona bwana, akiwa maanisha kwamba ni Poshi Queen bwana anamtongoza Mondi kipindi yeye Konde anachambana na watu mitandaoni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, na ni moja kati ya vitu ambavyo tumevizungumza sana. Na hii hapa ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anamuita Zuchu King'ang'a wakiwa na discuss na jamaa kwenye bajaji, dereva wa bajaji tu Harmonize amekutana naye randomly, wakaamua wazungumze na kumwambia kwamba King'ang'a bora nini. Hebu sikiliza kwanza.
Hiyo hapo chuma hiyo. Manyanyaso, dharau. King'ang'a hataki madharau King'ang'a. Madharau. Wala hataki madharau. Wala Konde Gang. Hiyo hapo chuma hiyo. Manyanyaso, dharau. King'ang'a hataki madharau King'ang'a. Madharau. Wala hataki madharau.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea ni kwamba akiwa anaelezea kwamba King'ang'a hataki madharau, yani Zuchu hataki dharau, kutokana na kwamba vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusiana na Diamond vimemfanya Zuchu amue kuondoka kwa Diamond, aendelee aka move on mbele na maisha yake, kutokana na kwamba ameona ni dharau vitu ambavyo vikiwa vinavyoendelea kwa Diamond. Diamond kumpandisha Sara, mpenzi ambaye alikuwaga naye huko zamani kabla hajatoboa kimziki kwenye jukwaa siku ile ya Bite Vibes, ni kitu ambacho kimemkera sana Zuchu na ameona kabisa ni dharau, na ndio maana Zuchu akaamua aondoke pale. Kwa hiyo sasa hii issue ina relate na wimbo wa Harmonize, ndio maana Harmonize amekuwa akihusisha sana hiyo situation ambayo inamuumiza Zuchu na wimbo huo wa dharau ambao ameimba yeye na Ibra kwamba King'ang'a, yani Zuchu hataki madharau, ameamua atimue. So hiyo ndo video ambayo imetrend sana mitandaoni na kuna comment ambazo zimejitokeza baada ya video hii kupostiwa na Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kuna mtu anasema da bwana huyu hapa anaitwa Adam Love Masuda anasema kwamba Harmonize bwana, mambo anayofanya ni ya kishamba, imekuwaje anamuandama huyu binti? Kwa sababu bwana Mondi na Zuchu wanaendana, sio wewe unajikaza tu na huyo poshi wako, yani sijui yukoje. Umeona bwana, kwa hapa kuna wadau wanasema kwamba Diamond na Zuchu walikuwa wameendana, lakini Harmonize yeye na Poshi hawajaendana, ila tu Harmonize anajikaza bwana na vitu vingine kama hivyo. Okay. Page nyingine hii hapa kuna wadau hapa wamesema kwamba bwana Konde naona kweli amempania Zuchu, hataki kabisa Zuchu apate nafasi ya kuhema, amekuwa akimwandama. Kwa kuna watu hapa wanaona kama vile Harmonize amekuwa akimwandama sana Zuchu kutokana na hii issue ya yeye kuwa anamsema sana Zuchu, kwa sababu hii issue bwana haijaanzia hapa, imeanzia mbali sana. Maana tu baada ya habari kusambaa mitandaoni kwamba Zuchu ameamua atimue nyumbani kwa Diamond, moja kwa moja bibie Zuhura bwana Akaona kabisa baada ya Harmonize kuona hivyo kwamba Zuchu ameondoka nyumbani kwa Diamond kwa sababu ya kaona kama vile amedharauliwa au amezalilishwa baada ya Diamond kumpandisha ex wake, ni kwamba Harmonize akaposti katika Insta story yake akaandika pale kwamba bora kula ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, kitu ambacho Zuchu akaona kabisa kwamba ule ujumbe unamhusu yeye, na Diamond aliandika vile, sorry, Harmonize aliandika vile kama fumbo kwenda kwa Zuchu baada ya kuachana na Diamond. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyotokea, na Zuchu akamjibu Harmonize waziwazi kwamba akome. Yani bibie Zuchu yeye hakuenda kama kwa kutupa kama vijembe hivi kurusha jiwe gizani, hapana. Maana Harmonize yeye alivyoandika kwamba bora ule wali dagaa, bora ule ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama gizani, alafu akaandika pale shem kama shem haujui. Watu wakajua kabisa kwamba hapa alikuwa anamzungumzia mpenzi wa Diamond, ambapo Diamond ndio huaga na hiyo tabia au ana hiyo tag ya kusema haujui. Kwa hiyo wadau wakawa wameshajua kabisa kwamba hapa Konde alikuwa anamtupia kijembe bibie Zuhura, na Zuhura naye alishajua hilo, na ndio maana akaja kumjibu moja kwa moja Harmonize. So ugomvi wao bwana ulianzia hapo. Zuchu akamwambia akome kibonge. Akasema pia vile vile mpenzi wako anamtongoza Diamond. Harmonize, afu Posh naye pia akaingilia. Baada ya kuona naye pia amehusishwa kwamba anamtongozaga Diamond kipindi yuko na Konde Boy, jambo ambalo ni la fedhea na ni la aibu kweli kweli. So Posh akaingilia akasema kwamba ameingiaje humu, na akampa dongo pia Zuchu kwamba mwili wake wote ni sawasawa na kalio lake moja la kushoto. Kwa hiyo hapo ndipo ugomvi ulipozidi kupamba moto kati yao. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni moja kati ya story ambazo zinazungumzwa sana huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la bibie Zuchu kugombana au kutupiana maneno ya kashfa. Maneno fulani hivi ya kukera, maneno ya kuboa kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, lakini wadau bwana wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hivi vitu, lakini at the end of the day wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa una kitu ambacho umekiona. Baada haya yote kutokea, obviously utakuwa una kitu ambacho umekiona, kwa sababu mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya Zuchu kutupiana maneno hayo mazito na Harmonize. In short ni kama vile wametukanana tu, kwa sababu maneno ya koma haya, koma kibonge, mara koma sijui nani, huku naye pia Poshy amekuja kumwambia Zuchu koma. Ni kama wadau wameona kama vile ni matusi wamekuwa wakirushiana, lakini all in all ni kwamba ni all in all hii yote ni entertainment industry, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.